Na mtazamaji popote ulipo, hujambo? Bila shaka tumekuandalia mengi, lakini kwanza tuanze kwa kupata vidokezo. Rais aagiza KDF na NPS kushirikiana ili kuwakabili majangili wanaowahangaisha wakazi wa Bonde la Ufa. Mabunge kurejelea vikao kesho baada ya likizo ndefu ya Krismasi kujadili hoja moto moto za kisiasa. Rais William Ruto awaomba Wakenya kujitokeza kwa maombi ya kitaifa uwanja wa Nyayo. Wauzaji maua na zawadi wakosa wateja wengi msimu wa Valentino, wapenzi wakilalamikia gharama ya juu ya maisha.
Hii ni Mizizi ya Habari na Caroline Kimwele.
Asante sana kwa kutegea Mizizi ya Habari. Anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Evans Odhiambo. Baada ya mapumziko marefu ya sikukuu ya Krismasi, bunge la kitaifa na lile la seneti yanatarajiwa kurejelea vikao vyao Jumanne tarehe 14 ambapo ni kesho. Kurejea kwa vikao hivyo kutasheheni siasa za mirengo hasa katika bunge la kitaifa baada ya Rais Ruto kufanya vikao na baadhi ya viongozi kutoka mirengo ama mrengo wa upinzani kwa minajili ya kutafuta uungaji mkono katika kupitisha miswada ya serikali.
Vikao vya bunge la 13 vinatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho. Hii ni baada ya vikao hivyo kuelekea katika likizo ya Krismasi na vikao hivyo vikitarajiwa kuchukua mwamko mpya ikiwa ni kulingana na yaliyojiri wakati wa likizo. Baadhi ya miswada inayotarajiwa kuzua hisia mseto katika bunge la kitaifa ni pamoja na mikutano ya Rais William Ruto iliyohusisha wabunge kutoka chama cha Jubilee na pia chama cha ODM, hivyo kuongeza idadi ya wabunge wanaomuunga mkono katika bunge la kitaifa na lile la seneti. Wabunge hao wakiwemo Adan Keynan, mbunge wa Eldas, Sabina Chege, mbunge aliyeteuliwa, Yusuf Hassan, mbunge wa Kamukunji, John Waluke, mbunge wa Sirisia, Samuel Arama, mbunge wa Nakuru Magharibi, Rachel Nyamai, mbunge wa Kitui Kusini, Irene Njoki, mbunge wa Bahati, Margaret Kamar na mbunge wa Mbalambala Omar Shurie. Wengine ni seneta wa Kisumu Tom Ojienda, wabunge Felix Oduor, mbunge wa Lang'ata, Mark Nyamita, mbunge wa Uriri, Caroli Omondi, mbunge wa Suba Kusini, Gideon Ochanda, mbunge wa Bondo, Elisha Odhiambo, mbunge wa Gem, Paul Abuor, mbunge wa Rongo na Walter Owino, mbunge wa Awendo. Kando na hayo, bunge linatarajiwa kutathmini bajeti ya kwanza ya nyongeza chini ya utawala wa Rais Ruto. Vilevile bunge la seneti linatarajiwa kujadili mswada uliopendekezwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei ambaye analenga kurekebisha sheria ya ushuru wa mali kwa kufuta kipengee cha kutotozwa ushuru kwa mashamba ya marais wa zamani Jomo Kenyatta na Daniel Arap Moi. Mapendekezo mengine muhimu ya kisheria yanayotarajiwa mbele ya bunge ni pamoja na mswada wa kuhusisha mfuko wa taifa wa maendeleo ya maeneo bunge na hazina ya serikali ya kitaifa katika katiba. Hii ikiwa ni kwa mujibu na uamuzi wa koti wa kutupilia mbali mpango wa hapo awali wa CDF kwa madai kuwa ni kinyume na sheria. Baraza hilo pia linatarajiwa kuzingatia mkakati wa usimamizi wa deni la mwaka wa 2023 pamoja na kujadili pendekezo la kuanzisha kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani. Ofisi hiyo ya upinzani ikitarajiwa kujihusisha katika vikao vya bunge badala yao kuitisha mikutano ya umma, hivyo kutoa shinikizo kwa serikali kikatiba. Edward Nyamo, Runinga KU.
Asante sana Nyamu kwa kuandaa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, Rais William Ruto anatarajiwa kuliongoza taifa kwenye maombi ya kitaifa hapo kesho katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi. Madhumuni ya maombi hayo ni kuombea uchumi pamoja na kuliombea taifa kupata mvua, hasa wakati huu ukame unapokithiri kote nchini.
Rais William Ruto akizungumza alipohudhuria ibada ya kutoa shukrani katika kaunti ya Nakuru siku ya Jumapili, amewataka Wakenya wote kutoka maeneo mbalimbali kutenga siku ya kesho ili kuliombea taifa kupata mvua pamoja na kuombea uchumi wa taifa. Rais Ruto vilevile alitoa shukrani zake kwa wakazi wa kaunti ya Nakuru kwa kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2022 pamoja na kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi, huku akidokeza kuwa uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa wa kipekee. Rais Ruto vilevile amewarai Wakenya wajitokeze kwa wingi hapo kesho na kuwashauri wale ambao hawatafanikiwa kufika katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo wajumuike katika maeneo mengine ya kuabudia. Maombi haya yatahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa taifa. Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa maombi haya yatawapa fursa Wakenya kutoa msamaha, huku akisema kuwa Rais Ruto atawafanyia kazi Wakenya wote kwa usawa. Maombi haya yatajumuisha viongozi wa dini kutoka maeneo mbalimbali nchini. Wilson Tobiko, Runinga ya KU.
Huku siku ya wapendanao ikiratibiwa kuadhimishwa hapo kesho duniani, wachuuzi wa maua na zawadi wana matumaini kuwa siku hiyo itawaletea faida japo gharama ya maisha imekuwa juu. Wakenya vile vile hapa jijini Nairobi wanaendelea kuwanunulia wapenzi wao zawadi kwa ajili ya siku ya wapendanao.
Wanasema kuwa kipendacho roho ni dawa na haina tabibu ndwele ya mapenzi. Huku ikiwa ni siku moja kabla ya sherehe za siku ya wapendanao, wachuuzi wa maua wamejitayarisha kuwauzia wapenzi maua ili kuadhimisha siku hiyo. Baraza la Maua la Kenya kupitia mkurugenzi wao Clement Tulezi lilitabiri kuongezeka kwa bei za maua, hali hiyo ikisababishwa na gharama ya juu ya mbolea, usafirishaji na stima pamoja na maji.
The flowers are higher from when they come from the farm, so even us we just tunapandisha price ya flowers. This year very tough. But not buying flowers like they used to.
Tunakutana na Justina Mweni ambaye ni mchuuzi wa maua kwenye soko la jiji la Nairobi. Justina anatueleza kuwa ikilinganishwa na mwaka uliopita, mwaka huu bidhaa zimepanda bei, akidai kuwa gharama ya maisha imekuwa juu. Aidha, Justina anatudokezea kuwa shada la maua ni 4,500 huku ua moja likiuzwa kwa shilingi 100.
Sunday hakukuwa na kazi sana, but leo watu wametokea tokea. Leo kuko sawa. Venye chat inaendelea, kesho naona kama kutakuwa na kazi. Juu hata kulinganisha na hizo Valentine zingine, hizi siku zingine hakukuangi sana.
Frederick Kamau ambaye ni mchuuzi wa zawadi alitueleza kuwa walianza matayarisho Jumamosi iliyopita na wateja wanazidi kununua zawadi. Baadaye tulimpata Patrick Gatimu akimnunulia mpenzi wake zawadi.
Nikinunua maua lazima najiuliza, kwangu kuna unga, kwangu kuna sukari, kwangu pampers zinasumbua mtu. Kwa hivyo mi naona kama Kenya itakuwa tunaweza punguza some stuff. Yeah, we can do this, we can have time for love.
Patrick alidai kuwa gharama ya juu ya maisha imeathiri sherehe za siku ya wapendanao, kwani lazima ahakikishe ana chakula nyumbani kabla ya kumnunulia mpenziwe zawadi. Alicia Karanja ambaye pia aliwanunulia wanawe zawadi alitueleza kuwa mwaka huu bidhaa zimekuwa bei ghali ikilinganishwa na mwaka uliopita, hali ambayo anasema imemzuia kununua zawadi nyingi atakavyo.
The price are high.
Okay.
Yeah, almost 3 times. Now I'm buying for only one. I have 3 children, I'm buying only for one.
Huku Wakenya wakiendelea kuhangaishwa na gharama ya maisha ambayo imekuwa juu, wachuuzi wa maua pamoja na wale wa zawadi wana matumaini makubwa kuwa kama miaka iliyopita, mwaka huu bidhaa zao zitanunuliwa kwa kiwango cha juu. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU, kaunti ya Nairobi.
Naam, asante sana Ruth kwa kuandaa taarifa hiyo ya wapendanao.
Dunia leo imeadhimisha siku ya mipira ya kondomu kwa kuwahimiza wapendanao kutumia mipira hii ili kujikinga na hali kama vile mimba za mapema na magonjwa yanayosababishwa kwa kushiriki tendo la ndoa. Tarehe 13 Februari, ambayo ni siku moja kabla ya siku ya wapendanao duniani, huadhimishwa kila mwaka kama siku ya kondomu ili kuzuia mimba zisizotarajiwa pamoja na magonjwa yaliyosababishwa kwa kushiriki ngono. Wapenzi duniani siku hii wanakumbushwa kutumia mipira ya kondomu ili kujikinga kutokana na hali wasizotarajia. Siku ya kimataifa ya kondomu ilianzishwa na wakfu wa huduma ya afya ya ukimwi, shirika lisilo la faida lenye makao yake makuu nchini Marekani, lililoanzishwa mwaka 1987 katika kukabiliana na janga la ukimwi. Shirika hilo husherehekea sikukuu hiyo kwa kupeana kondomu bila malipo. Ni siku ambayo inalenga kukumbusha jamii kwamba mipira ya kondomu huzuia magonjwa ya zinaa, yani STI, mimba na pia kuhimiza matumizi yake kwa ajili ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa ukosefu wa kinga mwilini, ukimwi. Kuna aina mbili za kondomu ambazo watu wanahimizwa kutumia, ambazo ni kondomu za kiume na za kike, zote zikitumika kwa kusudi moja. Kulingana na ripoti ya utafiti wa hivi majuzi wa Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu nchini KNBS, kondomu za wanawake zinatumiwa kwa asilimia ndogo ikilinganishwa na zile za kiume. Kati ya wanawake wasio kwenye ndoa na wanashiriki mapenzi, asilimia 20 wanatumia kondomu za kiume, asilimia 16 kwa sindano na asilimia 11 kwa vipandikizi ili kupanga uzazi. Mamlaka ya ununuzi na usambazaji wa dawa na vifaa vya tiba nchini KEMSA imewahakikishia Wakenya kwamba nchi ina hifadhi ya kutosha ya kondomu licha ya ripoti za uhaba wake. Caroline Kimwele, KUTV. Baada ya siku ya kondomu ni siku ya redio duniani, ambapo siku hii huadhimishwa kila mwaka tarehe 13 Februari ili kukumbuka mambo muhimu ambayo redio inafanya katika maisha yetu na katika jamii. Baraza la usimamizi wa vituo vya habari humo nchini liliongoza sherehe hizo zilizofanyika katika Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa. Kongamano hilo lililohusisha kampuni za usambazaji wa habari humu nchini, na kulingana na baraza hilo, redio inatumika kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na televisheni na magazeti. Aidha, redio pia imeboreshwa kiteknolojia kwani inaweza kupatikana katika mitandao ya kijamii. Siku hii ilianzishwa katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2012 na historia yake inaweza kufuatiliwa hadi katika kongamano la kwanza la kimataifa la redio jijini Geneva mwaka 1974.
Each passing day, radio keeps proving itself as a development tool. Community and local radio stations have facilitated a far more participatory and horizontal type of communication that was not possible with the older centralized broadcasting model. Indeed, there is a rediscovery of radio in the context of new ICTs, particularly in the realization that technology has enhanced rather than replaced radio. Further developments involving the convergence of radio and mobile telephony are particularly exciting and have made radio into a two-more way medium that can help bridge the digital divide by providing a powerful tool of information, dissemination and access, especially for hard-to-reach rural audiences.
Naam, ukitanabai hayo ya siku ya wapendanao na siku ya redio duniani, hebu tupate pumziko fupi, tunarudi.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, Interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Access to knowledge, solution to unanswered questions.
Guidelines to pursuing your rights and repossessing your property, intellectual or material.
This and more only on Law Matters.
Lola ni programu inayokupa fursa ya kutizama video zozote pindi tu unapokuwa na nafasi. Hadithi za kukupa motisha, drama, maisha ya vyuo vikuu, teknolojia, masuala ya jamii, kuzuru maeneo tofauti, spoti, burudani na zaidi. Pata programu ya Lola sasa kwenye rununu yako kwa yote unayohitaji.
Unatazama Mizizi ya Habari na Caroline Kimwele.
Asante sana kwa kutazama. Wachuuzi wa samaki katika kaunti ya Migori wanatabasamu baada ya serikali ya kaunti kuwafungulia soko jipya la samaki baada ya muda mrefu wa kuuza samaki taabani. Ufunguzi wa soko hilo la Marindi umeleta afueni kwa mauzaji ama wauzaji hao, kama mwanahabari wetu Dorothy Musyoka alivyosimulia katika maandalizi ya taarifa hii.
Florence Oyombe, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa samaki, alishukuru serikali ya kaunti kwa juhudi walizofanya na kufungua soko la Marindi. Hali kadhalika aliwaomba wauzaji wengine wanauzia samaki nje ya soko wajiunge nao ndani, kwani nafasi ipo na ya kutosha.
Shukuru gavana wetu Mheshimiwa Dr. Ochilo Ayacko na mawaziri wenye walichagua. Tunashukuru sana.
Charles Odiede ambaye ni msimamizi wa bunge la wananchi Migori amedokeza kuwa sehemu iliyokuwa imefurika maji kwa sasa imekuwa kavu, huku akishukuru Wizara ya Maji na Uwekezaji kwa kazi njema walioifanya.
It was like a river. The water was flowing like the muddy water was flowing, and now the place is dry. We thank the Ministry of Trade. We also thank the Ministry of Water and Energy, especially Chief Officer.
Wauzaji wakitoa simulizi zao wamekiri kuwa kufunguliwa kwa soko la Marindi kumewapa faida nyingi zikiwemo maji na stima ambayo imewawezesha kufanya kazi hadi nyakati za usiku bila wasiwasi wowote.
Sasa tumeona vizuri sisi kama watu wenye wanauza samaki ambayo ni mbichi, tumepata faida na tena tumefaidika kabisa.
Huku wenye biashara wakiendelea kuishukuru serikali ya kaunti, wamejivunia viongozi ambao waliwachagua na kuwahimiza wazidi kufanya kazi kwani imewafaidi pakubwa. Pia waliwahimiza waliobaki kuuzia samaki nje waingie ndani ya soko kwani nafasi ni kubwa. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.
Na katika taarifa yetu kuu, Rais William Ruto ameamrisha kuundwa kwa kikosi cha pamoja cha operesheni ya usalama ili kupigana na majambazi na wezi wa mifugo. Kikosi hicho, kulingana na rais, kitajumuisha jeshi na polisi na kitatumwa katika maeneo yote yanayoathiriwa na ujambazi. Ruto pia amesisitiza kuwa viongozi waliochaguliwa hawahitaji ruhusa kutoka kwa mtu yeyote ili kuwatumikia wananchi.
Asante kwa sababu ya kaunti yetu ya Nakuru na gavana wetu.
Rais William Ruto amethibitisha kujitolea kwa serikali kurejesha usalama katika maeneo yanayoathiriwa na ujambazi nchini. Ruto akizungumza kwenye mkutano na viongozi kutoka eneo la Baringo leo katika ikulu ya kaunti ya Nakuru, amesema kuwa serikali itatumia rasilimali zote zilizopo kuhakikisha kuwa hakuna maisha yanapotezwa kutokana na majambazi wanaoendelea kutisha maeneo mbalimbali nchini, hasa eneo la North Rift.
Nilikuwa Baringo, nimekuwa hiyo, nilikuwa Turkana, nilikuwa Samburu. Watu wengi wamepoteza mifugo yao, wamepoteza maisha yao.
Ruto amesema kuwa ameamrisha kuundwa kwa timu ya pamoja ya usalama itakayojumuisha kikosi cha jeshi na polisi na ambayo itaanza operesheni Jumanne. Timu hiyo, kulingana na rais, itakuwa na majukumu mawili: kuwaondoa majambazi na kulinda shule na jamii kwenye maeneo yanayoathirika.
Na tumesema kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace. Na kuanzia kesho tutakuwa na polisi pale, tutakuwa na wanajeshi pale.
Nairobi and see you about our development.
Jumamosi iliyopita viongozi kutoka eneo la Rift Valley walitoa wito kwa Rais Ruto kuamrisha kutumwa kwa jeshi kwenye eneo la Kerio Valley na maeneo mengine yanayokumbwa na ujambazi ili kurejesha hali ya kawaida.
But I knew that at some point would being in the room. So let me first thank you for that. So now, Your Excellency, start with the County Assembly, and I will call the Speaker, who will then, Your Excellency, to be aware of or to help.
Kaunti za Baringo, Turkana na Elgeyo
Thank you. Karibu, Speaker.
Nina furaha kubwa sana nikisimama hapa Kojani, the public service.
Marakwet zimeathirika vibaya zaidi na ukosefu wa usalama kutokana na ujambazi na wizi wa mifugo. Rais pia amezindua mradi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Bondeni kwenye kaunti ya Nakuru, ambapo alisisitiza kuwa viongozi waliochaguliwa hawahitaji ruhusa kutoka kwa mtu yeyote ili kutekeleza majukumu yao kwa wananchi. Jacqueline Wanjiru, Runinga ya KU.
Naam, sasa ni zamu ya spoti. Timu ya taifa ya wanariadha imeondoka nchini leo kuelekea mjini Bathurst nchini Australia ili kushiriki kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika yatakayong'oa nanga siku ya Jumamosi. Timu hiyo inajumuisha wanariadha 28, 13 wakiwa wanawake na wanaume 15. Mkufunzi wa timu hiyo Patrick Arando amesema kuwa wanariadha hao wako tayari kusajili matokeo mazuri baada ya kuwa kwenye mazoezi katika uwanja wa mazoezi eneo la Kigari, kaunti ya Embu kwa muda wa mwezi mmoja. Timu hiyo inatarajiwa kutua nchini humo hapo kesho. Kwingineko, timu ya kitaifa ya wanawake ya mpira wa kikapu Lionesses leo wametua mjini Kampala nchini Uganda ili kushiriki katika mchuano wa wanawake wa shirikisho la kimataifa la mpira wa kikapu la Afrobasket. Timu hiyo ina wachezaji 12 kutoka kwa kikosi cha wachezaji 27 waliopendekezwa na shirikisho la mpira wa kikapu nchini. Nane kati yao ama wanane kati yao wanachezea nchini huku wanne wengine wakichezea mataifa ya nje. Mchuano huo umevutia timu tano na yatang'oa nanga kesho Jumanne hadi tarehe 19 Februari. Wenyeji Uganda, Misri, Kenya, Sudan Kusini na Rwanda watakuwa wanapigania tiketi ambapo mshindi ataliwakilisha eneo katika michezo ya All Africa Agosti nchini Ghana na kwenye mchuano wa ubingwa wa Afrobasket mwezi Disemba nchini Rwanda. Na muungano wa raga nchini KRU umeingia kwenye mkataba wa ushirikiano na kampuni ya usimamizi wa michezo ya Ali Mali ili Kusaidia kupeleka timu ya taifa ya wanawake ya raga The Lionesses mbele kibiashara. Ushirikiano huo wa miaka 3 utahakikisha timu hiyo inapata msaada unaohitajika ili kuhakikisha kuendeshwa laini kwa timu hiyo na kushiriki katika michuano itakayowasaidia kuboresha cheo na tajriba yao. Mwenyekiti wa KRU amesifu matokeo ya timu hiyo ya kuvutia licha ya rasilimali kidogo na changamoto wanazokutana nazo. Naam, ni hayo tu kwa Mizizi ya Habari siku hii ya leo. Mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 3. Umekuwa nami Caroline Kimwele na mtangazaji katika lugha ya ishara amekuwa ni Evans Odhiambo. Usiku mwema.